Za serikali hasa za kuweza kuboresha huduma kwa wananchi wetu. Tumeangazia kuhusu miradi ya barabara, miradi ya maji, ya umeme, lakini pia tuko hapa kwa miradi ya ujenzi wa nyumba za askari wetu, hasa askari wa polisi. Na hii ni juhudi za serikali za kuweza kuboresha, nimesema, huduma kwa wananchi. Ina maana kwamba askari wetu wanapoishi kwa sehemu ambayo ni salama, sehemu ni nzuri, itawapatia motisha pia kuweza kuboresha huduma zao kwa wananchi. So hii hapa ikiwa ni nyumba ambao ni ya rooms 50 kwa maafisa wetu, ili waweze kuketi kwa mahali ambapo ni safi, mahali ambapo ni nzuri kuliko sehemu ambazo wanapoishi kwa sasa hivi. Kwa hivyo ni hongera kwa serikali kuweza kuweka hela ili askari wetu katika station hii waweze kupata sehemu nzuri, askari wetu pamoja na familia zao waweze kupata sehemu nzuri ya kuishi wanapotumikia wananchi. Vile nimesema ni kwamba ni rooms 50 ambapo kuna bedroom moja, kuna single room, kuna double na two bedroom na bedrooms tatu, ambapo vile tumeeleza ni kwamba ni 95% kwa kumalizika. Inamaanisha kwamba 5% iliyobaki ni kazi kama wiki 2. Hii leo ikiwa tarehe 23, tunamaanisha kwamba kufikia katikati wa mwezi wa 7 ujenzi huu utakuwa umekamilika. Kitakachobaki sasa labda ni askari wetu kuingia ndani. Kwa hivyo ni hongera kwa serikali wetu kuweza kufikiria njia mojawapo ya kuboresha huduma ya makazi ya askari wetu ili pia wao waboreshe huduma kwa wananchi wetu. Nadhani tutaachia hapo kwa leo. Kama kuna maswali.